Kama piloti za haki kuachia.
Mficha Bwana, mashauri yao na matendo yao yapo gizani, nao husema, ni nani atujuaye au atuonaye? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Benjamin Geoffrey, naenda kusoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, wanangu wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sikasana Joyce, naenda kusoma aya kwa moyo. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 57, nayo inasema, ulinikaribia siku ile nilipokulilia, ukasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina langu naitwa Salome Joyce. Tunasoma kitabu cha Ufunuo 14:15, neno la Mungu linasema, na malaika wengine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu, yeye aliyekuwa ameketi juu ya liwe kuu, mbingu, sasa ondoka ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Esther Edward. Nasoma aya kwa moyo. Wafilipi 4:4, naye inasema, kumbukeni katika Bwana siku, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma aya kwa moyo. Mithali 1:13 nayo inasema tutapata mali yote ya thamani na tutazijaza nyumba zetu mateka. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5, naye inasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kustakabali dhabihu zako. Akujalie kwa wakati ya haja ya moyo wako wote na kuyatimiza mashauri yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eric Dismas. Nitaenda kusoma kitabu cha Yoeli 3 mstari wa kwanza, nayo inasema, kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakaporudisha mateka yote Yerusalemu, nitakusanya mataifa yote na kuwaleta chini katika bonde la Yehoshafati. Huko nitawahukumu kwa ajili yangu na kwa ajili ya urithi. Israeli amegawanywa kati ya mataifa na kuigawa nchi yake. Nao wamepiga kura watu wako na kumtoa mtoto mwanaume kwa ajili ya kahaba na mtoto mwanamke kwa ajili ya divai wapate kunywa. Naam, ninyi mkitu gani kwangu, enyi Tiro na Sidoni na nchi zote za Filisti? Nitarudishia malipo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Michael Dismas Gela. Zaburi 46.
Sura ya 14 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 14 naye inasema, wewe utashirikiana nasi na tutakuwa na vitu vyote shirika. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rodrick Tyson. Nitaenda kutaja haya kwa moyo. Maombolezo 3 sura ya 3 mstari wa 65 nayo inasema, utawapa ushupavu wa moyo, laana yako juu yao. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Christina Petro. Nitaenda kusoma Mithali sura ya kwanza mstari wa 12, nao unasema, tuwamezee hai kama kuzimu na wazimu tuwamezee hai kama kuzimu na wazimu, watumeze waingiao shimoni. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Edina Xavier Gervas. Naenda kusoma mstari wa moyo, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 21, naye nasema, Ee Bwana, umeyasikia matukano yao na mashauri yao yote juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Devota Isaya, nasoma kitabu Mithali sura ya 12 mpaka wa kwanza, nayo inasema, kila apendaye mafundisho yumpenda maarifa, bali yeye achukiaye ni kama mnyama.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Jackson Daudi, nitakwenda kusoma Mithali 18 mstari wa kwanza, nayo inasema, ajitengaye na wenzie hufuata matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sofia, nasoma haya kwa moyo. Nasoma kitabu cha Isaya 58, naye nasema, piga kelele usiache, piga kelele usiache, uwahubiri watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Miriam Asante. Nasoma kitabu cha Yeremia 11:5. Yesu alikalia wachovu. Yesu alikalia wachovu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusema haya kwa moyo. Methali sura ya 10 mstari wa kwanza, nayo inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Kwa mapigo 9 lakini kuachia.